Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Amen. Naomba tukae. Kwa namna pekee nawashukuru sana kwa salamu zenu za pongezi kwangu baada ya kukabidhiwa dhamana hii kubwa ya kuliongoza taifa letu. Nimefarijika kwa ahadi yenu ya kuniunga mkono na kuiunga mkono serikali inayoiongoza kwa moyo wa dhati katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Niwahakikishie kuwa miradi yote ya kimkakati tutaitekeleza na kuibua miradi mipya. Kwa bahati nzuri, miradi yote ya kimkakati tumejumuisha kwenye mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo ya nchi yetu wa miaka 5 ya maendeleo ya nchi yetu wa mwaka 2021 hadi 2026 ambao tutaanza kutekeleza mwezi Julai mwaka huu. Hivyo basi, nina uhakika miradi yote itatekelezwa kama ilivyopangwa kwa maana ya ufanisi, huku tukizingatia matumizi mazuri ya rasilimali fedha. Niwaombe nani mfanye kwa upande wenu, kwa kuwa ninyi hasa ndiyo watekelezaji wa miradi hiyo. Ndugu wafanyakazi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kuna usemi wa Kiingereza usemao "Every nation owes its success to the laborers." Usemi huu una maana kwamba mafanikio ya taifa lolote hutokana na nguvu ya wafanyakazi wake. Hakuna nchi iliyoweza kupiga hatua za kimaendeleo bila kutegemea wafanyakazi wake. Wafanyakazi ndio wazalishaji viwandani na mashambani. Wafanyakazi ndio wenye kujenga miundombinu. Wafanyakazi ndio wenye kutoa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo huduma za afya, elimu na huduma za upatikanaji wa maji safi na salama. Kama mnavyojua kwamba mwaka jana taifa letu limeingia kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati. Tumeweza kufikia hatua hiyo kutokana na mchango mkubwa sana uliotolewa nanyi wafanyakazi. Ni kwa msingi huo leo hii tunapoadhimisha siku hii ya wafanyakazi, napenda kuwashukuru na kuwapongeza wafanyakazi wote nchini kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuliletea maendeleo taifa letu. Sina budi kuwapongeza sana wafanyakazi wote wa Tanzania. Ndugu viongozi wa TUCTA na ndugu wafanyakazi wenzangu, pamoja na mchango mkubwa mnaotoa kwa taifa letu, natambua kwamba bado mnakabiliwa na changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza mmeieleza vizuri kwenye kauli mbinu yenu mwaka huu. Kauli mbiu inayosema maslahi bora, mishahara juu na kazi iendelee. Kauli mbiu hii inatoa ujumbe kwa serikali kuhusu umuhimu wa kuboresha maslahi ya wafanyakazi na pia kupandisha mishahara yao, ambayo natambua kuwa haijapandishwa kwa muda mrefu, takriban miaka 6 kwa sekta ya umma na miaka 8 kwa sekta binafsi. Mbali na changamoto hiyo, Kaimu Katibu Mkuu wa TUCTA ndugu yetu Saidi Wamba ametaja changamoto nyingine ambazo ni hizi zifuatazo. Moja, kutokufanya kazi kwa bodi za mishahara. Kwenye suala hili nilishaelekeza Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na mambo yake yote, akae na vyama vya wafanyakazi waone jinsi ya kuzifufua bodi hizo ili ziweze kufanya kazi yao inavyopaswa. Lakini pia changamoto ya pili ni kodi kubwa katika mishahara na marupurupu mengine. Nataka niwaambie kwamba serikali imesikia ombi la wafanyakazi la kutaka kupunguziwa kodi inayotozwa kwenye mshahara ya au PAYE na pia kutokatwa kodi kwenye malipo ya stahiki nyingine zisizokuwa za mshahara. Serikali imeliona jambo hili na tumeamua kupunguza 1% ya makato ya PAYE, itatoka 9% na sasa tutakatwa, nyinyi pamoja na mimi tutakatwa 8% ya mshahara wetu. Aidha, tutaendelea kulitizama suala hili la makato katika malipo yasiyo ya mshahara. Changamoto ya tatu ni urasimu katika kujadili, kufunga na kuidhinisha mikataba ya hali bora kazini. Lengo la mikataba ya namna hii ni kuwapa motisha watumishi kwa kuongeza mishahara, kutoa marupurupu, kuboresha mazingira ya kazi, kutoa mafunzo kazini, makazi kwa wafanyakazi, huduma za afya na mengine mengi. Hata hivyo, kwenye mashirika na taasisi, mikataba ya hali bora kazini imekuwa ikijikita zaidi kwenye masuala ya posho na marupurupu bila kuzingatia hali halisi ya kiuchumi ya nchi yetu, na wakati mwingine kuwasilisha mikataba isiyozingatia sheria, kanuni na taratibu. Hali hii ndiyo imeifanya serikali kuwa makini kabla ya kupitisha mikataba ya hali bora kazini. Hata hivyo, nimeiagiza ofisi yangu ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora, kuongeza kasi katika kuidhinisha mikataba hiyo. Kwa hiyo kazi inaendelea ya kuidhinisha mikataba. Changamoto ya nne ni ucheleweshaji wa mafao kwa wastaafu. Nakiri kuwa tatizo hili kweli lipo na binafsi linanisikitisha sana. Natamani kuona mtu akistaafu analipwa mara moja badala ya kuzungushwa zungushwa. Nimeielekeza mifuko kuhakikisha wanalipa mafao ya wastaafu ambao wameendelea kusubiri kwa miezi kadhaa. Na nataka nitoe taarifa ya faraja. Wale wafanyakazi ambao wamelundikana pale, tutaanza kuwalipa malipo yao, mafao yao kuanzia mwezi huu. Na tutakuwa tunalipa kila mwezi mpaka ule mlundikano uondoke. Changamoto nyingine ni madeni mbalimbali ya watumishi. Na kuhusu suala hili la madeni au madai ya watumishi, kama mnavyofahamu, serikali imekuwa ikijitahidi sana kulipa madeni haya ya watumishi. Kwa mfano, katika kipindi cha mwezi Julai mwaka jana hadi Aprili mwaka huu, serikali imelipa malipo ya malimbikizo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 74 kwa watumishi 36,126. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 32 milioni 669 zimelipwa kwa walimu 11,000 milioni 272. Katika kipindi hicho hicho, serikali pia imelipa madeni yasiyo ya kimshahara yenye thamani ya shilingi bilioni 18 220 na uhakiki wa madeni ya kimshahara ya watumishi 8,334 unaendelea. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wafanyakazi kwa serikali itaendelea kulipa madeni yote inayodaiwa na watumishi. Lakini nitumie fursa hii pia kuwaonya viongozi wa taasisi mbalimbali kuacha kuzalisha madeni bila sababu za msingi, ikiwemo kuwahamisha watumishi bila ya kuwa na bajeti za kuwalipa. Aidha, nawasihi watumishi kuacha kutengeneza madeni hewa, na hili ndilo linachelewesha ulipaji wa madeni. Inabidi tufanye tathmini, tupitie, tuhakikishe madeni ni ya kweli. Kwa mfano, kuna taasisi iliwasilisha serikalini deni la bilioni 40. Baada ya kufanya tathmini na kupitia vizuri, deni halisi ni bilioni 1. Sasa hii ndiyo inachelewesha ulipaji wa madeni. Swala jingine ambalo ni changamoto ni bima ya afya, na kwenye hili serikali imeona mantiki ile iliyoletwa na wafanyakazi Kwamba mtoto wa miaka 18 bado ni mtegemezi kwa wazazi wake. Hivyo basi, serikali tumeamua kuongeza umri wa utegemezi. Tutatoka miaka 18 hadi miaka 21. Ambapo tunakusudia maamuzi haya kuyajumuisha kwenye marekebisho ya sheria ya bima. Aidha, kwa kuzingatia tathmini ya uhai na uendelevu wa mfuko ambao tunatarajia kuifanya mwezi Juni mwaka huu, serikali itaangalia uwezekano wa kugharamia kundi la wastaafu bila kuzingatia kigezo cha uchangiaji wa miaka 10.